Yes, bana, shirikisho la mpira barani Afrika CAF limetangaza kwamba klabu ya soka ya Young Africans itaanzia katika preliminary round kunako michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika katika msimu unaokuja, na hii ni kupitia post ambayo ameiweka kwenye ukurasa wa Twitter wakiattach video Fiston Kalala Mayele akiwa anapungia mashabiki na wakaandika "Walking into the TotalEnergiesCAF Champions League preliminary round like", wakaweka emoji na kuweka bendera ya Tanzania. Na hii imeleta baadhi ya mijadala kwenye social media kuhusiana na kile ambacho aliwahi kukisema Haji Sunday Manara kwamba timu yao ya Yanga kutokana na kuwa bingwa ama anatarajiwa kuwa bingwa msimu, basi ataanzia katika hatua ya kwanza, bila kufahamu kwamba hizi ni calculations, ni mahesabu tu ambayo ni ya kawaida, na hata vile vile Simba wanaweza kuanzia raundi ya awali kutokana na zile nafasi ama ranking jinsi ambavyo zilivyo kwenye ubora wa viwango. Kwa nini Simba sasa anaweza kuanzia nafasi hiyo ama hiyo raundi ya awali? Ni kutokana na kuwa nafasi ya 14 mpaka sasa, ikiwa juu yake kuna vilabu 13. Ili Simba iweze kuanzia raundi ya kwanza inatakiwa iwe miongoni mwa vilabu 10 kwenye ubora ambavyo vitashiriki mashindano hayo kwenye Champions League. Ukiangalia nafasi 13 za juu kuna Al Ahly, lakini kuna Wydad, kuna Esperance, lakini pia kuna Raja, kuna RS Berkane, kuna Mamelodi, alafu kuna TP Mazembe, kuna Zamalek, kuna Pyramids, lakini pia yupo Etoile du Sahel, Orlando Pirates ya Afrika Kusini pamoja na Horoya ya Guinea pamoja na Petro de Luanda ya kule nchini Angola. Lakini katika vilabu hivyo ambavyo tumevitaja hapo juu kuna vilabu ambavyo nafasi yake ni ndogo kushiriki Champions League msimu unaokuja kama Orlando Pirates ambao hawawezi kumaliza katika zile nafasi nne za juu kwenye ligi yao, lakini pia RS Berkane na yeye mwenyewe nafasi ya kushiriki Champions League tunafahamu kule nchini Morocco jinsi ambavyo kuna changamoto ya wale kina Raja na Wydad ambao ndo wanachukua nafasi za Champions League. Pamoja na hayo pia nafasi ya Pyramids tunafahamu ni ngumu kutokana na Al Ahly na Zamalek uwepo wao katika michuano hii ya Champions League. Sasa ili Simba iweze kufuzu, kuna klabu inaitwa Etoile du Sahel ya kule nchini Tunisia ambapo huyu ndo pengine anaweza akawa na nafasi pengine ya Simba kwa sababu yuko kwenye ubora kuliko Simba kwenye zile rankings za klabu ambazo zimetolewa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ligi inavyoendelea, Etoile du Sahel anashika nafasi ya 5, na ili aweze kufuzu anatakiwa ashike katika nafasi 4 za juu, ambapo wa kwanza na wa pili anaenda Champions League, alafu watatu na wanne anaenda Confederation Cup. Kwa hiyo hapo Simba ndipo ambapo anaweza akasalia kwenye lile kundi la timu 10 bora ambazo zitaanzia hatua ya kwanza katika michuano ya Champions League katika msimu unaokuja. Hapo tumewatoa RS Berkane, tumewatoa Pyramids, lakini pia tutamtoa huyu Etoile du Sahel ambaye kwenye nafasi zile 14 Simba yupo nafasi ya 14, lakini hawa kwa sababu hawatashiriki Champions League. Hebu nipe comment yako kama umeelewa jinsi gani ambavyo huu mchakato wa kupata wale ambao wanaanzia raundi ya kwanza na awali.
Ah. Bwana Mkuda na anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,